Na mambo ambayo tutakuwa nafuata na bila shaka kukujuza moja kwa moja. Lakini tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo ukosefu wa data ya kutosha umetajwa kama kizingiti kikubwa katika kufanikisha juhudi za kuwezesha wanawake humu nchini na pia barani Afrika kwa jumla. Wanawake wengi wanaokosa kuhusishwa kwenye data hiyo ni wale walio katika maeneo ya mashinani. Ukosefu wa data hii umechangiwa kubuniwa kwa sera ambazo hazikidhi mahitaji yao haswa katika upatikanaji wa fedha. Kulingana na mshauri wa serikali ama wa rais kuhusu haki za wanawake Harriet Chigai, chini ya asilimia 0.5 ya ufadhili wa maendeleo ulitengwa na kutengewa masuala ya data na takwimu, suala la jinsia ilikiwa linapata kiwango cha chini cha mgao huo. Chigai ametaja kwamba hatua hii imeacha mahitaji na maslahi ya nusu ya wanawake katika maeneo mengi na haswa la jangwa la Sahara kutoshughulikiwa inavyofaa.
In Kenya, the data has established that not only are women good borrowers, they are very good at repaying. So how great is it that we come to the technology revolution and Africa that was left behind makes it on time to the point that we can have a conference on women and data in the same sentence.
Data helps us to become wise and intelligent about what's needed and what it is that we need to do to respond to the lived experiences of women. Data helps us to see those who are often unseen in the system and to hear the voices of those who are often unheard.
We only have only 5% of venture capital goes to women startups, 5%. 95% goes to men-owned, and we've seen the failure rates of the men-owned. You know the math. Women run businesses differently. So how come 95%, even with the math, only 5% goes to women? So that's a question we need to ask ourselves.
Na kwingineko, wakazi